Mtazamaji, Mwenyezi Mungu akiamua kukupigania, hakika atakupigania mpaka siku ya mwisho, iwapo kama unamtumikia kwa roho yako yote. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Kila ambacho tafadhali na kuomba zaidi kupiga subscription uweze kujiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media. Straight out tuweze kuangazia yale ambayo yameweza kutokea siku ya leo ni kwamba shirika ama tawi moja la serikali limeweza kujitokeza na kuweza kumtetea Pastor Ezekiel Odero na kuweza kusema kwamba yeye ni mweupe kama pamba. Hatua hii ya tawi moja la serikali kuweza kumtetea Pastor Ezekiel Odero inakuja saa chache tu baada ya msajili wa makanisa hapa nchini ambaye anafahamika kama Jane Jerome kuweza kujitokeza mnamo siku ya Jumatano bungeni ama ukipenda katika bunge la Seneti, kipindi ambapo aliweza kuitwa kuweza kuulizwa maswali kuhusiana na kisa cha Shakahola. Sasa hivi mpenzi mtazamaji, habari ambazo zimeweza kutolewa ni kwamba kuna mashtaka ambayo Pastor Ezekiel alikuwa amewekewa mapya kwamba halipi taxes, na wakaweza kusema kwamba wamempea siku 30 kuweza kufile taxes ama waweze kufunga kanisa lake. Katika kesi ambayo ilikuwa inasoma mahakamani mnamo siku ya Alhamis tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2023, wakili wake Pastor Ezekiel Odero ambaye ni Danstan Omari aliweza kuwasili mahakamani akiwa na lundu la ushahidi, mpenzi mtazamaji, lile ambalo linaonyesha kwamba Pastor Ezekiel tangia kuzinduliwa kwa kanisa yake mnamo mwaka 2012 amekuwa akilipa ushuru hapa nchini. Hapo nyuma ama hapo siku ya Jumatano, serikali ya Ruto ilikuwa imeanza kutafuta vijimakosa kwa kuweza kumsemea kwamba halipi taxes, hivyo basi pastor huyo anafaa ama kanisa lake linafaa kufungwa hapa nchini. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, hii ni mara ya tatu ama mara nyingine utawala wake Ruto unapokea habari mbaya. Kwa sababu gani? Mnamo wiki iliyopita mahakama ya Mombasa iliweza kuamuru serikali mara moja kuweza kufungua kanisa zake Pastor Ezekiel Odero na kuweza kuruhusu hafla za kikanisa kuweza kuendelea. Mnamo siku ya Jumatatu, mpenzi mtazamaji, pia mahakama iliweza kuamuru serikali kuweza kufungulia televisheni yake Pastor Ezekiel Odero ambayo inafahamika kama Televangelism TV ili kuja kupeperusha huduma zake ambazo zinaendelea za Holy Communion hapa nchini. Serikali imejaribu kila kona kuweza kumpiga Pastor Ezekiel Odero lakini haijaweza kufanikiwa. Hayo ni maoni yangu mpenzi mtazamaji kuhusiana na hizo habari kwamba serikali sasa imeweza kuhakikisha kwamba Pastor Ezekiel Odero amekuwa akilipa taxes, kando na maneno ambayo yaliweza kutolewa na msajili wa makanisa hapa nchini Jane Jerome mnamo siku ya Jumatatu kwamba Pastor Ezekiel tangia alipokuwa ama tangia alipoanzisha kanisa lake hapa nchini hajawahi lipa taxes, na maneno yake Jane Jerome yakaweza kuungwa mkono naye Attorney General Bwana Justin Muturi kwa kuweza kusema kwamba Pastor Ezekiel aliweza kufuata nyayo ama aliweza kufuata taratibu zote kipindi ambapo alikuwa anasajili kanisa lake hapa nchini, ila hajawahi kulipa taxes. Na baada ya mahakama ama baada ya Danstan Omari kuonyeshana ushahidi mahakamani ambao unaonyesha kwamba pastor amekuwa akilipa taxes, Wakenya mbalimbali wameweza kutoa hisia zao kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wanakashifu zaidi utawala wa Ruto. Nikiweza kukusomea maoni mawili matatu mpenzi mtazamaji hapa hivi, lakini kabla ya hapo tuweze kuangazia ama uweze kuona ni ukweli maneno ambayo anazungumza hapa hivi. Chapisho ambalo liliweza kutolewa na Nation ama Nation Media hapa nchini liliweza kusema kwamba KRA confirms New Life Church run by Pastor Ezekiel Odero, who is under probe under a Shakahola cult, has filed taxes contrary to claims by Registrar of Societies. Kipindi habari hizo mpenzi mtazamaji ziliweza kutolewa sasa kwamba pasta hana makosa ambayo tena alikuwa ameanza kuwekewa Kwamba huu kanisa lake sasa tena litafungwa. Wakenya mbalimbali waliweza kutoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii, na maoni ya kwanza ni kutoka kwake Asha Omondi. Aliweza kusema kwamba Ezekiel is clean man, is a clean man. The government agencies are trying to frustrate him. Next allegation. Aliweza kusema kwamba Pastor Ezekiel hana makosa, ni kama serikali inataka kumtafutia vijimakosa, alafu akaweza kumalizia kusema kwamba waweze kuleta sasa makosa mengine mapya. Maoni mengine ni kutoka kwake Christine Kadenge. Aliweza kusema kwamba wamejaribu kila kona, hakuna evidence, we it must be tiring for police. Ukiweza kuona serikali imejaribu kutafuta vijimakosa lakini haijawahi mpata na vijimakosa vya kuweza kumfunga ama kuweza kufunga kanisa lake. Kaweza kumalizia kusema kwamba maafisa wa polisi ndio wanachoka. Alafu Falgens Obenda aliweza kusema kwamba I once said that this regime would be worse than Kanu's and many people will suffer, but you voted to punish Uhuru. Anasema kwamba kipindi kimoja aliweza kusema kwamba utawala huu wa Kenya Kwanza utakuja ukawa utawala mbaya, lakini Wakenya wakaweza kumpigia Bwana Ruto kura kuweza kumpunish Uhuru Kenyatta. Alafu maoni ya mwisho ni kutoka kwake Joe Atieno Otieno. Aliweza kusema kwamba the government is going to make this guy bigger than he is, cause his followers will now give it a divine angle claiming God has fought his battles. Kitawaramba. Mtazamaji, hata mimi nataka kuunga maoni haya yake Atieno Otieno kwa kuweza kusema kwamba serikali huenda ikaweza kumeka ama huenda ikafanya Pastor Ezekiel akawa famous zaidi. Ukiweza kuangalia kipindi ambapo serikali ilikuwa inampiga vita Fred Matiang'i, Matiang'i alianza kukaa famous zaidi mpaka Wakenya wengine wakaanza kusema kwamba sasa ni kipindi cha Matiang'i kuweza kujitokeza aweze kuulizia kura za uraisi. Sasa kipindi ambapo serikali igundua zaidi sasa kwamba wana make Matiang'i famous zaidi, waliamua kutupilia kesi yake mbali. Je, maoni yako ni yepi baada ya mnamo siku ya Jumatano serikali kusema kwamba Pastor Ezekiel hajawahi kuwa akilipa taxes, lakini siku ya Jumanne, siku ya Alhamis kuniradhi, tarehe 11, KRA ambayo ni ya serikali imeweza kuconfirm rasmi kwamba bwana ama Pastor Ezekiel Odero ni customer wao ambaye amekuwa akilipa ushuru hapa nchini na aliweza kufile taxes mwaka uliopita mwezi wa June, na akaweza kupewa certificate ambayo inaenda mpaka mwezi wa June mwaka huu. Toa mchango wako wa maoni na rejea na mengi zaidi.